Karibu Juma Yusuphu TV. Kwanza kabisa anza kwa kusubscribe katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Juma Yusuphu, lakini pia like na share, bila kusahau kukomenti katika comment box ili twende sawa.
Inaaminika kwamba ili uweze kupata ajira ni lazima uwe na connection TAMISEMI. Sasa leo naenda kuwafundisha namna ya kupata connection kwa urahisi zaidi, connection ya ajira TAMISEMI. Kuna aina mbili za connection za ajira TAMISEMI, nazo ni connection za kinyaraka na connection za watu au mtu TAMISEMI. Wengi wanatamani kujua namna ya kupata connection za watu TAMISEMI, lakini mimi nitaanza na kueleza kwanza namna ya kupata connection za nyaraka, kisha nitamalizia na connection za watu. Namba 1, connection za kinyaraka. Unapotaka kupata connection hii, kwanza fanya yafuatayo. Namba 1, hakikisha una vyeti vyote vya taaluma na vyeti vingine kama vile cheti halali cha kuzaliwa, cheti cha sekondari, cheti cha chuo na transcript. Namba 2, hakikisha una barua tajwa kama vile barua ya kuomba ajira na barua ya uzoefu kazini. Namba 3, hakikisha una nyaraka tajwa nyinginezo kama vile CV na namba ya NIDA. Kitu muhimu cha kwanza, huwezi kupata connection ya nyaraka kama hujapata ajira. Hivyo basi, unashauriwa kwanza kutumia nyaraka hizo kuomba ajira katika mfumo. Kitu cha pili ambacho ni muhimu, aina hii ya connection ya nyaraka inategemea connection ya mtu au watu. Hivyo basi, baki kutazama, nataka nikuelekeze namna ya kupata connection za watu au mtu TAMISEMI. Namba 2, connection za watu au mtu TAMISEMI. Kumbuka watu wana mambo mengi ya kufanya ili wapate pesa na mambo mengine yanayopendezesha maisha yao. Hivyo wewe baada tu ya kutuma maombi yako usiishie hapo. Badala yake anza kuomba sana maombi yaliyokithiri. Muombe Mungu, pia waombe watu wengine wakuombee sana. Kwa kufanya hivyo utapata baraka za Mungu na waweza pata ajira. Asikudanganye mtu, hakuna mtu TAMISEMI atakayekufanyia mpango, kwa maana nyaraka zako na maombi yako ndiyo connection zako wewe ambaye hujapata ajira. Kwa hiyo usitegemee mtu wa kufanyia connection kama tunavyodanganyana na kama tunavyoamini, isipokuwa kama vyeti vyako vimetimia, umefanya maombi ya kutosha, kila kitu umekamilisha katika ajira, basi utapata ajira hizo. Tuache akili potofu. Asante sana.